Hapo Machi 6, kanda ya video ilionekana kwenye mitandaoyakijamii ambayo ilionyesha majeshi ya Russia wakimuua mfungwa wa vita ambaye alikuwa hana silaha. Mfungwa huyo wa vita alikuwa amevaa sare ya kijeshi ya Ukraine baada ya kusema kimya kimya, Slava Ukraine au utukufu kwa Ukraine. Mamlaka za Ukraine zinaisihi mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC kufanya uchunguzi. Baadaye Andriy Kostin, mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine, alisema uchunguzi umezinduliwa na Ukraine kuhusiana kuuawa kwa mfungwa wa vita. Majeshi ya Ukraine nayo yanasema mtu ambaye alionekana akiuawa na mlenga shabaha Alexander Matsevski. Wataalamu wa Marekani wanaamini huenda huo ukawa ushahidi kuhusu uhalifu uliotendwa na majeshi ya Russia nchini Ukraine.
Clearly suggestive evidence of a war crime being committed, and clearly this film will make its way into the investigations underway, not only by the International Criminal Court, but also by Ukrainian courts
Ni dhahiri ushahidi unaonyesha uhalifu wa vita umetendwa, na wazi kabisa kuwa hii video kama itafika kwenye uchunguzi, sio tu kwenye mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu, lakini pia kwa mahakama ya Ukraine ambayo wataangalia uhalifu huu, kuangalia wanajeshi gani walikuwepo katika eneo hilo wakati huo na nani alikuwa akitoa amri.
that will look at this crime, determine which military units were in that area at that time, who commanded them.
Wakili wa Uingereza Wayne Jordash, mkuu wa timu ya Mobile Justice, wachunguzi wa kimataifa wakisaidia ofisi ya mwendesha mashtaka wa Ukraine, anasema mahakama lazima ziangalie kama uhalifu wa vita unaodaiwa umetendwa. Je, unaweza kisheria kutajwa kuwa ni mauaji ya kimbari?
It is almost certainly a crime against humanity.
Kwa uhakika ni uhalifu dhidi ya ubinadamu.
The only question that remains is whether it was genocidal.
Swali pekee ambalo limebaki ni kama yalikuwa mauaji ya kimbari, na hilo litahitaji kuchukua muda kutathmini.
That is going to take a bit of time to assess.
Profesa Jennifer Trahan wa kituo cha masuala ya kimataifa katika chuo kikuu cha New York anaamini kwa kanda ya video iliyoonyesha mauaji hayo bado ni ukumbusho mwingine wa kwa nini mahakama ya kimataifa inahitajika kuchunguza uhalifu wa vita wa Russia nchini Ukraine.
If we didn't have the aggression, we would have none of the crimes against humanity and war crimes.
Kama kungekuwa hakuna uchokozi, tungekuwa hatuna uhalifu dhidi ya ubinadamu au uhalifu wa vita.
We wouldn't have the crimes in this horrific video, and we would have none of the killing and the harm.
Tungekuwa hatuna uhalifu mbaya katika hii ya video, na tungekuwa hatuna mauaji na madhara.
So it is a reminder why we need this tribunal.
Kwa hiyo ni ukumbusho kwa nini tunahitaji mahakama hii.
Wataalam huenda wasikubaliane jinsi uhalifu wa vita ulivyotendwa. Ni vyema uchunguzi ufanyike na kushtakiwa. Ushahidi ni mauaji kwenye kanda ya video ambayo inaacha mashaka kidogo kwa baadhi ya uchunguzi wa kimataifa unaoombwa ufanyike. Khadija Riami, VOA, Washington.